Usitaki kushindana na unayoyaona.
Usijaribu kabisa, itakuharibu kabisa katika maisha yako. Huyo anaitwa Mimi Mars. Karibu sana, inaitwa Furaha Updates kutokea hapa Furaha TV. Mimi naitwa The Perfect Kmsela Makini. Karibu sana. Sasa leo niko na the best rapper of all time. Mimi napenda kumuita hivyo kwa sababu yani haipingiki, kwa sababu ndio iko hivyo. Anaitwa Chidi Benz Benzino. Eh bana, kupitia Instagram Chidi Benz kuna maneno ambayo aliweza kuiongea kwa sababu pengine labda kuna vitu inaonekana kwamba kila kitu ambacho anakifanya Chidi Benz, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa kidogo ameingia kwenye issue za madawa, vitu kama hivyo hapo, lakini ameshatoka, na kama anavyosema mwenyewe sasa hivi hajihusishi nao maswala. Lakini sasa inakuwa kuna matukio ambayo akiyafanya watu bado wanaendelea kumuhusisha kama vile bado anaendelea kufanya hayo mambo ya madawa ya kulevya. Watu wanasahau kwamba mtu anaweza akawa mchafu sana akachafuka ovyo ovyo, lakini mwisho wa siku akatoka kwenye uchafu akatubu na akawa mzuri kabisa. Lakini unajua sasa maisha ya binadamu wakiamua kuweka upande fulani wanajaribu tu kukuweka huo huo upande. Unaweza ukawa mtu mfano labda ulikuwa ni mwizi, kwa hiyo labda ukatubu kwa mtu fulani, kwa mtu fresh kabisa, lakini siku kitu kikipotea tu lazima watu watajaji wasema labda usikute mshikaji karudi tena kwenye tabia yake. Yani lazima tu watatengeneza namna kuona bado hujabadilika. Sasa mimi leo nimepiga naye story Chidi Benz King Kong, amenielezea kila kitu, kwa sababu gani ameamua kufunguka hivyo vitu vyote, yani ni kitu gani ambacho kimempelekea, pengine kuna kitu kikubwa sana ndio kimempelekea. Unajua kuna yale maneno ambayo mtu unaweza ukayazoea kwamba hawa ni binadamu tu, ataongea mwisho siku atakausha, lakini kuna namna, kuna kitu kizito ambacho pengine amekutana nacho ndio maana kimempelekea. Na katika story zetu nakugusia tu kidogo, aliweza kuzungumzia tu kwamba hizi media zina uwezo mkubwa sana, na ni kweli kabisa zinaweza kupeleka kitu kikawa kikubwa zaidi pengine na watu wanavyokifikiria sasa hivi. Mfano labda anavyosema yeye kwamba kwa nini zisiwe zinamhoji kuhusiana na mziki wake, mziki wake uelekee wapi, vitu vingine, vitu kama hivyo, na zinaendelea kumhoji kuhusiana na haya haya tu mambo ambayo yana trending, ili mradi watu wapate likes na viewers. Huyu hapa Chidi Benz anafunga kila kitu kupitia Furaha Updates.
Hii bwana haijachangiwa na maisha yangu ya nyuma wala nini, kwa sababu watu hatufanani tabia, hatufanani kuongea, hatufanani mienendo, hatufanani na mahali tulipotokea. Mtu mwingine anaongea lakini unakuta huyu katokea Mbeya, katokea Arusha, katokea Tabora, katokea wapi Mwanza, katokea wapi yani. Kwa hiyo hawezi kuzungumza kama ambavyo mimi nazungumza, umeona, hawezi kueleza kama mimi ninavyoeleza. Hata yeye pia mimi siwezi kueleza kama yeye anavyoeleza, wala mimi siwezi kuzungumza kama yeye anavyozungumza. Alafu kumbuka kwamba matumizi ya madawa ama ulevi ama chochote, yani tuseme bangi ni madawa, sigara ni madawa, pombe ni madawa, mirungi ni madawa. Kwa hiyo watu wanatumia vitu vingi sana. Watu wanatumia vitu vingi, sio kwa sababu eti wao hawajatamkwa au wao hawajaongelewa, kwa hiyo basi inaonekana Chidi peke yake ndio anatumia madawa. Hapana, wanatumia watu wengi sana madawa. Mimi binafsi siwezi kutaja majina, lakini nimeshakaa na watu wengi ambao wanatumia madawa huko nyuma. Umeona eh? Kwa hivyo swala linaonekana kwamba mimi watu wanazungumzia madawa kila unaponiona kwenye interview zangu, lakini kwa nini katika hizo interview hakuna experience ya mimi kuulizwa bwana, una albamu ngapi? Historia ya muziki unaionaje? Umeanzia wapi? Una tuzo ngapi? Umeshapata vitu gani? Mpaka sasa hivi unaonaje system yako ya muziki inavyoenda? Una mipango gani ambayo unaona ni mipango endelevu? Yaani kuna maswali ambayo je, serikali unaona inaenda sawa, inafanya sawa? Wizara ya Utamaduni na Michezo na Sanaa unaionaje? Yaani kuna vitu ambavyo watu hawaulizi, wanauliza vitu ambavyo hivyo hivyo walivyouliza page si nani, mtu fulani, radio fulani, radio fulani, blog fulani, mtu fulani, mtu fulani. Vitu hivyo hivyo ndio vinavyorudiwa, vinarudiwa, vinarudiwa. Kwa hiyo jikuta unaongea vitu hivyo hivyo, lakini katika utofauti, lakini unalinganisha na ni point ni zile zile, mada ni zile zile, ila watu wanazitofautisha na watu ambao ni wapinzani. Kama wanaweza kutengeneza likes na views, kuzitengeneza zionekane wamepata nyingi, wanashindaje kutengeneza kwamba ongea hapa Chidi ionekane hivi? Na isisahaulike kwamba mimi ndio Dar es Salaam. Unapoongea Dar es Salaam, mimi ndio Dar es Salaam stand up, na mimi ndio nafanya watu Dar es Salaam. Kwa hiyo wasanii waliotoka nje wanakuja ndani, wengine ambao wana upinzani na ushindani, jua kwamba na wao vile vile wanataka kupindua ile Dar es Salaam, wanashindwa kwa sababu mimi ndo Dar es Salaam. Kwa vyovyote vile, hata wafanye kitu gani, hakuna mtu atanizidi kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo napigwa vita vingi sana, nyingi sana, kutokana tu tayari mimi ni Dar es Salaam na hakuna mtu anaweza kuzidi Dar es Salaam zaidi yangu. Kwa hiyo kujua ni kwamba kuna vita vingi na mambo mengi ambayo nayapitia, ambayo saa zingine najikuta kama vile nipo kama mtu ambaye naelewa kinachoendelea, lakini nakielezea kwa utofauti na katika njia nyingine. Ndio pale inapoonekana kwamba mimi ni madawa.
So I hope utakuwa umemuelewa vizuri Chidi Benz. Bwana, kiukweli Chidi Benz hataki au masuala ambayo mnataka nyie, mnamfikiria kila muda yuko huko tu kwamba yeye ni mtu wa madawa, mtu wa hivyo. Sasa hivi ameshatoka, ameshakuwa mtu safi. Na Chidi Benz kama haufahamu ndo msanii ambaye ukikaa ukimsikiliza vizuri sana, wanasema kuna wale watu ambao wako mbele ya muda. Chidi Benz yuko mbele ya muda. Yaani kuna maneno ambayo anaweza kaongea sasa hivi lakini kuelewa mpaka ukae ufikirie, uumize bichwa. Unajua kuna kipindi cha nyuma, kipindi nakuwa kuwa hivi, nilikuwa nikisikiliza nyimbo za hip hop nazisikiliza alafu nakaa dakika 2 ndo nazielewa. Kwa hiyo Chidi Benz naye yupo kama hivyo. Kwa hiyo unabidi uchukue muda kidogo kumuelewa. Ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Mimi ni Perfect Msela Makini, ili Furaha Updates. Kama bado hujasubscribe basi subscribe hapo kupitia Furaha TV. Ilivyopangwa always ndio ilivyokuwa. Mimi ni Perfect Msela Makini, tukutane next time. Bye bye.